Leo tulioita kwa ajili ya kuweza na hii ni mara ya pili nimeitisha press kwa ajili ya kuweza kufanya hivi timu nzima.
Yes.
Tunakuja kuwakilisha au kuwasilisha. Tunawakilisha Tanzania, tunawasilisha documentary ya Tanzania ambayo imeanzia na Dar es Salaam, mji wa kibiashara, sehemu zinajua za kupati nini, beach za kutosha, barabara, infrastructure, tunaongelea hospitali, majengo, shule zilizojengwa, tunaongelea hadi zile za wanawake ambazo zimeongezeka zile mama alizokuwa amezikazia, mabweni yale yaliyojengwa mapya, tunaongelea vyuo.
Yes. Ndio. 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 Ndio.
Unajua kuna yani kamji fulani kamekamilika katika njia nyingi sana.
Ndio.
Unaweza kusema ni educational, ni party, sijui ni nini. Ukiingia kutana na Dar Zoo tena bara ghafla tumekuwa tourism ya wanyama.
Yes.
Kwa hiyo mji kiukweli umekamilika vizuri sana, lakini hatujaweza kufanikisha kutangaza vile ambavyo unastahili. Nadhani inaweza ikawa ni mara kwanza. Namuona Mheshimiwa Sira Mungu wangu. Unajua nikimuona napataga wasiwasi. Alikujaga mwishoni wakati niko jeshini.
Kweli.
Mimi nimekaa pale nawaza yani nakufa kufa. Alafu Mheshimiwa Sira ndo anatoa speech ya mwisho anasema najua mnatamani kuendelea, nikasema Mungu wangu. Yaani mkuu atanimaliza hapa.
Wakati ushachoka.
Asije akatoa kauli.
Yes.
Maana ana uwezo huo.
Yes.
Kwa hiyo nimemuona hapa mzee wangu. Sasa au nimemfananisha, Mungu wangu. Huyu ni mweupe.
Ndio. Kwanza na kiwalaza kikubwa.
God damn. Pale kulikuwa kuna sunset. Kwa hiyo jua ilikuwa inampiga.
Yes.
Anyway, nimemiss, nitamkumbuka na nimelikumbuka jeshi.
Okay.
So tumaita kwa ajili ya kuweza kuwasilisha hilo la kwanza. Alafu kingine ni kwamba kuna mikoa sasa inaanza kuwa branded properly. Tunaongea proper branding yani. Unasema mwanangu unafikiria kwenda vacation, hauanzi kuwaza uende wapi. Kuna mikoa mingi sana iko very specific ya watu kutulia. Mfano tu, yani mfano mwepesi ni Zanzibar.
Yes.
Sio mkoa, namaanisha yani sehemu yani kwa hapo.
Ndio.
Alafu kwa tusema mkoa tunaweza tukachukua nanili Tanga pale.
Au Arusha hivi.
Una Lushoto, una Arusha nzima imesimama na national parks zote.
Yes.
Kwa Lushoto huku una zile kina nini, una forestry nini nini, umeshanipata mountains.
Sambara Mountain. Yes.
Kwa hiyo kuna so much nanili tourism. Na nimepata experience kubwa ya kuwaza tourism ni nini. Unajua sisi tukiambiana tourism ni nini, tunawazaga wanyama sana. Najua sasa hivi ndio watu wanaanza kufunguka kwamba kuna hadi tourism labda kama hivyo, kuna kama kuna hadi tourism ya baiskeli, watu kujua mji.
Yes.
Utakuta kuna watu wengi wako na baiskeli, mtu kwamba anawapiga tour. Wanatoka hapo siku na mama ntilie gani ndio ameandaliwaga analetewa pale wazungu wake kama 50 kila Jumamosi. Watu wanaonyeshwa da, sisi hatujawahi kufanya hiyo.
Okay.
Tuko hapa. Umeona baiskeli, unajua mashindano.
Mtu anafanya kitu hiyo.
Umeshanipata? Watu wako wanakula tour, wanaojua mtaa wako hujui nyuma kwako.
Yes. Yeah.
Kwa hiyo kuna hiyo tourism tuna broaden ile perspective. Kwa nini tuna broaden? Korea, wakati natengeneza ile video ya tourism, nilifanya kitu kimoja ambacho kiukweli kilinisaidia ile video ikawa successful. Kama mnadhani kweli ilikuwa successful. Mimi naamini ilikuwa successful. Niliuliza Korea wanapenda nini? Umeshanipata? Sikufikiria kwanza Tanzania tuna nini? Wanapenda nini? Kwa hiyo nikikwambia sasa naomba urudi kwenye ile video alafu karifaa.
Ndio.
Nikaambiwa wanapenda sana kufanya tourism ya milima, sehemu za mito, beach, natural resources zile. Unaona kama kuangalia ndege pia. Haujatajiwa wanyama hapo eh? Lakini tunao, si ndio?
Hujatajia. Ndio.
Na tunataka tuwauze.
Yes.
So what I did, nika flip ile video yangu arrangement. Kwa video mwanzoni kama unaangalia utaona milima inacheza nini, tunakuja maji, tunakuja ile lake ambayo iko Mbeya, umeshanipata?
Yes.
Kwa hiyo tunapiga zote hizo, alafu baada ya hapo sasa ndio nina flip pale, hata unasikia beat inabadilika, naanza kuonyesha sasa. Lakini ukiachana na kwamba hivi ndio mlikuwa mnavipenda, tuko na hiki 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 na hiki, umeshanipata?
Yes.
Karibuni sana Tanzania, ndio mama anamalizia kule mwishoni.
Yeah.
Umeshaona?
Yes.
So kale ka arrangement pia ndo kamebadilisha. Unanielewa?
Yes.
Wangeanza kuangalia kwa wanyama labda wangepoteza interest. We never know.
Dar es Salaam kuna wanyama watokaje?
Yes.
Yes.
Na hata kama wao wenyewe unakuta labda what if hawajai kuona wanyama. Naomba ufikirie hilo. Sio nchi zote kuna wanyama, kwa hiyo mtangaze tu. Mnatakiwa muanzie na kile ambacho wamependa wao kwenda, alafu muonyeshe na cha kwenu. Kwa kama unataka utangaze wewe kwenye nchi ambayo haina wanyama, lakini labda wana tourism ya nanili ya kula matipisi. Kwenye video yako unaanza kuonyesha matipisi ya Tanzania.
Yes.
Alafu ndio unaonyesha wanyama baadaye. Unamjali unayemtangazia.
So hicho ndo kitu ambacho tumekigundua na ndio maana tumeanza kuflip sasa ile script nzima ya kutangaza Tanzania, tunaitangaza kiakili zaidi kwa kujali pia tunayemtangazia ili aweze kutuelewa zaidi kwamba tumekuelewa sasa na wewe tuelewe.
Idris, kwa hayo ambayo umetuelezea ni wazi kwamba ni ubunifu mkubwa umetumika, creation kubwa. Kuhusu wasanii inavyoonekana sasa hivi, watu ambao wanakuwa ma content creator, kwa mimi mtazamo wangu, wana nafasi kubwa baada ya miaka 3 kuwa na manufaa zaidi kwenye industry kuliko walivyokuwa wasanii, kiasi kwamba miaka 3 ijayo kama msanii usipokuwa content creator, huenda kazi yako isifike kwa ukubwa. Naomba utoe somo kidogo kuhusiana na content creation kwa wasanii na umuhimu wake, labda kwa ambapo tunapoelekea. Wewe umeshalimudu, sio kwenye hii tu Tanzania Samia, kwenye kazi zako binafsi, kwenye ma Netflix ushafanya vitu vikubwa na hata mwanzo.
Alhamdulillah. Content creation, unajua kwanza sidhani kama hiyo category inatakiwa kuwepo. Ukiniuliza mimi, hata wale ambao tunaita creators, sidhani kama hiyo category inatakiwa kuwepo. Umeshanipata? Kwa sababu inabidi tujiulize tofauti kati ya influencer, comedian, actor, musician, creator. Samahani, creator ni nani? Eti creator ni nani? Mbona kama watu wote wanaofanya kazi ya sanaa ni creators, creators of content, content creators. My content is music, I'm a musician. My content is acting, I'm an actor. Wote ni content creators. Kwa hiyo mimi ninachoweza kuambia ni wale waigizaji, wale wanamuziki, wale watu wengine ambao walikuwa katika vitengo ambavyo havijawahi kuitwa content creators, waanze kuona jinsi gani wenzao wana create na wao wamerudi nyuma kwamba sio creators anymore. Wana specific two day watakuja kufanya hicho kitu. Lakini mimi nikikufuatilia mziki wako, kuna jinsi nimeupenda, natamani kujua kwanza kwa nini uliutengeneza huo mziki, maana umenigusa sana. Kwenye kwa nini sitaki uje pale ukae ufanye interview niambie mimi niliutengeneza mziki kwa sababu umeinspire. Hapana, yani natamani nioneone vitu. Umenielewa? Yaani hata wakati unapambana kutafuta huo mstari, wakati unafanya kupambana kutafuta mstari, si una create your content? Si ndio unakuwa content creator wewe musician? Si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo nani ni content creator? Ni every entertainer ni content creator. Kwa hiyo wale ambao wamesahau ku create more content zaidi ya ile content for work and pay. Wale wote wana create content za kazi tu, wakasahau hizi nyingine ambazo za kuwafanya fans wao wawaelewe zaidi na kuwapenda zaidi na kuwakubali zaidi ili na wao pia walipwe zaidi. Nadhani wameamua kujiondolea unyama. Content creators ni entertainers.
Entertainer.
All of them. Watu wote walioko kwenye entertainment industries ni content creators, ikiwemo producer na director. Umenielewa?
Content creators.
Ikiwemo producer na director. Na mmoja kati ya content creators wakubwa sana Tanzania kuwahi kutokea, alhamdulillah, ilikuwa ni marehemu Ruge Mutahaba.
Ndio.
Sasa wewe niambie ukweli sasa hapa. Nipate? Niambie ukweli. Umewahi kumuona amekaa kwenye video?
Hapana.
Unaijua Instagram account yake?
Hapana.
Yaani video nikimaanisha yeye amekaa anajirekodi tu kuja kuposti kwenye account yake. Video nyingine utamwona kwenye interview nini, si ndio? Lakini niambie ameplay part kubwa kiasi gani kwenye kutengeneza content kubwa sana ambazo zimeenda kubadilisha game ya Tanzania.
Kwa kiasi kikubwa sana.
Yeye na wale watu ambao walikuwa wanatoa zile kazi, nani ni creator zaidi?
Yeah.
Kwa nini haitwi content creator ni wale? Ndio huo unyama hapo unapofikia.
Noma sana hivi.
Si ndio?
Yes. Na kwa inavyoonekana kwa hapo mmezungumzia Dar es Salaam kwenye documentary. Inaonekana Dar es Salaam ni baadhi ya sehemu ya wasanii hasa wanamuziki wanaiogopa sana. Dar es Salaam ina challenge kubwa kubwa, yes.
Yes, ina challenge, ina competition kubwa.
Hivi sio unaliona hili kwenye movie umezungumzia hiyo pia bana. Dar es Salaam kama ni moja ya sehemu ambayo inaogopa na wasanii hata kufanya show, wanaamini da ukifanya show da ukifanya vizuri ndio Tanzania nzima imekupitisha kwamba ni msanii mkubwa.
Sahihi. Sasa kwa nini wasifanye? Kwa nini unataka usipitishwe? Si ujijaribu, si ufeli, si urudie. Watu wanaogopa aibu afu wanagundua kwamba baadaye kwamba kumbe kupata aibu ndio kupata mafanikio. Nenda kaibike sehemu mwanangu, yani ili ukaze siku nyingine isirudie tena. Usitafute sehemu rahisi tu unajipa comfortability, that never gives you success. Inakupa comfortable success. Unatafuta comfortable work hustle, comfortable success. Unatafuta success kubwa na comfortability, Labda huo umezaliwa kwenye familia ya kitajiri au kwa bahati nzuri tu kweli umepata bahati nasibu, umebeti, umeshinda hela za Big Brother, umezimaliza.
Kwa hiyo unamwona msanii gani ambaye anaweza kufanya show Dar es Salaam nzima na akapata watu wao wengi akasimamisha Dar es Salaam peke yake?
Mimi najua Billnass anaweza kusimamisha wanachuo kwa sababu wengi wao wanakuwa hata hivyo wamekuja pale kwa sababu ni show ya bure. Lakini mtu ambaye anaweza kusimamisha kweli watu wakajaa. Kwa sasa hivi nimependa kwamba wameongezeka, sio mtu mmoja tu. Hapo kitambo naona ilikuwa ni wawili actually, ilikuwa ni Mondi, Kiba, na kwa bahati mbaya sipendagi kusemaga hiyo mifano miwili kwa sababu moja. Kwa sababu hawa wawili nahisi kwamba walikuwa wakubwa kwa sababu sio nzuri. Kwa sababu ambazo sio nzuri kwangu mimi yani ni personal opinion. Kwa sababu za kushindana. Na sio kwa ushindani mzuri, ni kwa ule kwamba mimi ndo najua. Yani sasa ile competition ni nzuri kama watu wakifocus na kazi. Sijui unanielewa?
Yes.
Ile competition ni nzuri kama watu wakifocus na kazi, lakini ilifikia hatua kwamba watu wanafanya show nyingine, mtu wa show nyingine anakuja anatupa anatuma watu sio au wengine wamejiongeza, wamemtupia mtu pale kwenye show yake mikojo na kati show ilikuwa kali. Umenipata eh? Sasa hivi niambie competition imekuwaje? Sasa mbona kama siruhusi kufanya hiyo show nishindane kihalali? Umenielewa?
Ndio.
Kwa hiyo ndio ambayo mimi naona of course wale wawili walikuwa wanaweza kujaza, lakini je, ni kwa uzuri? Sina uhakika yani sana, lakini wanajaza. Umeshanipata?
Ila Billnass bure.
Billnass bure kwa sababu unajua wanachuo walikuwa free kidogo, anachagua sana sana tena zile siku ambao wanafua. Hawana kazi. Wako zao bwenini kule watu wamekaa zao wanafua zao vitu vyao huko. Mtu amekaa pale na friji lake, mmoja tu ana jiko pale, anaona kama gesi imeisha tu pale, anasema tu dua yake moja, anapuliza gesi pale inawaka. Kwa sababu amefundishwa kanisani kwao. Kwa hiyo
Baize kwa kesho sasa ndio tunazindua kesho, waite watu waje pale kesho.
Kiukweli karibuni. Na mimi kama mimi sijazingua, yani nasema wazi yani. Mimi sijazingua. Timu nzima haijazingua. Karo hajazindua, Doctor hajazindua, Mina hajazingua kabisa yani. Kiukweli yani watu wamefanya kwa moyo mmoja na wamefanya kazi kweli. Najua tuna malengo mengi sana. Na hili ndio la kwanza yani linaanzia. Kwa hiyo yani tukiona tuseme mbona tujaenda mkoa gani, mbona tujaenda mkoa gani. Tumeanza hapo. Yani ndio hapo mwanzo kulikuwa na neno. Tulikamata hili neno la Dar kwanza. Alafu tufuate la Arusha, tufuate la Zanzibar, Mbeya, tuguse mikoa yote, Tanga, wote tumalize hapo. Tunafanya vitu vingi katika kuweza kubrand kila mkoa specifically ili usije ukaambia Tanzania inauza sana samaki, alafu ukahisi kama umesahaulika kwa sababu kwenu mnauza sana mahindi. Umeelewa?
Yes.
Yeah, so we're trying to balance na kuweza kuhakikisha kweli Watanzania wote wanaiona kweli documentary yao na sio ambao tumejiamulia. Maana maamuzi nayo bana. Tunakutana mtaani sisi hapo mwanangu nasahau kama ilikuwa ni kazi tu.